Wako ama umaarufu ulionao, kuna namna pengine sometimes unajisikia vibaya unapoona maneno ya watu wanazungumza kwenye kila engo, aidha mahusiano ama biashara pia.
Unakuwa unajisikia vibaya, kwanza vita inakuwa nyingi. Ukishakuwa kwenye mahusiano lazima hivyo vitu vitokee. Yaani vita ni nyingi, lakini mimi havinisumbui. Mimi napambana nao mpaka mwisho.
Unajibu sana comments. Hii ni unatoa hasira kwenye peji au inakuwaga ni wewe mwenyewe tu umeamua kwamba ngoja nijibu?
Naomba nipokee mara moja.
Yeah. Maana sio kupokea simu
Au sio mwenyewe?
Mume wangu.
haraka haraka hiyo.
Nipo kwenye interview hapa na Carrymastory.
Mwapao, tulia, tunafanya interview Mwapao.
Ana wivu.
Mbona amekata haraka haraka kiasi hicho?
Baada ya kujua labda kuna watu.
Okay.
Unaonekana unampigaga sana biti na ndio maana pia yeye amekuwa na wasiwasi kupiga simu upokee.
Sisi ni moja ya lifestyle yetu. Tuna wivu sana. Mtu asipopokea simu ya mwenzie lazima umcommand mwenzako. Kwa nini upokee simu? Yaani ni lifestyle yetu na tumeshazoea.
Okay. Dulla alitaka kuharibia kidogo eh?
Kuhusiana na nini?
Dulla Makabila.
Kuhusiana na nini?
Ukikutana nao unaweza kumwambia nini?
Sina cha kumwambia chochote. Yes, ameona hivyo alivyovisema ni viko sawa, ni sawa.
Tuzo angeileta nyumbani ungeipokea?
Ningeipokea kwa sababu ile sio tunzo ya ushoga. Ningeipokea.
Okay. Wewe ni jasiri.
Tuzo ya wanaume kabisa.
Sasa yule ni mtoto wa kiume rijali.
Ndio.
Ningesikia ushoga ningesikitika. Lakini kumbe tunzo hiyo haina shida, ningeipokea.
Ye Barnaba baada ya kuona ile tuzo ya Dulla Makabila, kuna kitu chochote ameongea?
Hajareact chochote kwa sababu ukireact utaonekana ndo tabia yako. Kwa sababu hata mwanzo alimfuata, alimuomba, akamwambia, lakini naona kama imefanya too much kwa sababu sometimes unapompa mtu uhuru anavuka mipaka.
Ndio.
Kwa hiyo Dulla alivuka mipaka na sio Barnaba peke yake kwamba anachukizwa na hicho kitu, hata wasanii wengine hawawezi kufurahishwa na kitendo ambacho Dulla amekifanya. Ila wameamua tu kupotezea kwa sababu kama msanii mwenzao, lakini na imani hakuna mtu amefurahishwa.
Okay, wewe mwenyewe hujafurahishwa, si ndio?
Mimi mwenyewe sijafurahishwa na najua kama sijafurahishwa. Na ndio maana nilienda kucomment nikamwambia jiheshimu, wengine ni waume za watu.
Okay. Asiwe analopoka lopoka yule Dulla.
Angalie na watu ambao wako mabachela hawajaoa, yule ni mume wa mtu tayari, huwezi kumuingiza kwenye hivyo vitu ambavyo vya kipumbavu.
Au anashirikianaga na Dulla labda pengine. Ndio maana
Au Dulla kuna njia anazijua anapita.
Sijui, labda mumuulize mwenyewe.
Lakini wewe si mwanae na Dulla mnaongeaga washikaji.
Washikaji sana, lakini sijajua, hajawahi.
Hajakupa siri yoyote?
Hajawahi.
Watu wanatunziana siri.
Mimi ninavyojua mume wangu ananipenda sana na ana mwanamke zaidi yangu, ndio maana mimi amenioa.
Yeah.
Ni hivyo.
Kaoa mpambanaji kweli.
Mpambanaji mwenzake.
Bwana we, hatari.
Bali.
Sawa, tumalize kabisa cha mwisho mwisho. Raya, wewe ni star, hakuna mtu asiyekujua sasa hivi.
Yes.
Na imani pia una marafiki zako, mashoga zako ambao pia ni mastar kupitia Zuu. By the way, tunafahamu wasanii wakati mwingine wao wanafanya videos, wanahitaji makeup na nini. Unamwahidi nini Zuu kuelekea kwenye biashara yake hasa kwa upande wa makeup kwa wasanii ambao pia tayari waishakuwa na majina? Najua wewe unazungumza nao na wanatamani pia wapate nafasi ya kupata watu kama hao ambao pia wako karibu na Raya.
Mimi nitamsupport hata mume wangu akiwa na videos, wasanii wakiwa na video, nitamsupport kwa hali na mali mpaka kuhakikisha anatimiza malengo yake. Ananijua kwenye hilo swala.
Okay. Sawa, tumalize Zuu. Zuu, umesikia aliyozungumza Raya eh?
Yeah, nimesikia.
Na imani pia Raya kama unavyojua Raya ana nyeupe, akiitoa kaitoa. Kama ulivyosikia kaitoa.
Najua.
Unatuahidi nini usika tuangusha? Raya amejitoa kaja hapo kuja kusupport na katoa ya kwake ya moyoni.
Mimi ninachoahidi hamtokuja kuona kitu cha tofauti ambacho ameongea yeye kwamba kuna watu huwa anajitoa kwake afu wao hawajitoi kwake. Hicho tu ndo ninachokiahidi, hakitojirudia kwangu.
Okay. Okay, wewe wasanii hawakusumbui sumbui?
Hamna.
Najua na wasanii, sio mtoto wa mjini
Wasio wanapitia pitia kwa
Mimi sio mtoto wa mjini.
huyo, sio mtoto wa mjini.
wasio waona kwenye interview kapiga mke wa Barnaba. Bwana yeye mtoto vipi wewe?
Ana mume wake huyo.
Hamna.
Ah, na mume wake.
Yeah.
Jamani mtulie wasanii, ameolewa. Sawa, tunatamani sana kusikia kuhusiana na kihistoria japo kwa ufupi kuhusiana na ofisi yetu leo kwa mara ya kwanza tunaizindua, na labda tutawaambia wateja wetu utaratibu utakuwaje.
Utaratibu, yani kwanza nisiwaogopeshe jamani, hapa nilipofika ni Mungu tu, ila hakijabadilika kitu, sio kwa bei, sio kwa huduma, isipokuwa huduma zimeendelea kupewa, yani zimeboreshwa.
Hazitokuwa kama za mwanzo nilipokuwa ofisi ya zamani.
Okay.
Kwa hiyo nawashukuruni sana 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 mliponitoa na mpaka hapa nilipo ni Mungu tu.
Okay.
Yeah.
Sawa, ulikuwa na ofisi sehemu nyingine, si ndio umeihamishia hapa, si ndio?
Yes.
Okay, ulikuwa ni wapi na labda wateja wako wanapenda kufahamu kwamba ofisi iko sehemu gani?
Nilikuwa Mbezi Beach kwa Komba, sasa hivi nimehamia Kijitonyama.
Okay. Sawa, kwa sababu pia tunafungua ofisi mpya na imani pia utaratibu labda pengine utakuwa umebadilika, ni utaratibu utakuwa bei ziko juu zaidi na kuna wateja wengine labda wanapenda kufatwa ama utaratibu utakuwa ni hapa hapa tu ofisini.
Hawa wateja wangu wa Deriva kwanza nisiwatishe, Deriva iko pale pale. Alafu kilichobadilika ni vifaa. Kwa kweli kwenye makeup nimeimprove kidogo kwa sababu kuna kipindi nilirudi darasani. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwenye makeup nimeendelea kidogo. Kwa hiyo kwa wateja wa makeup bei nitakazowapa naomba mkubaliane navyo kwa sababu ni vitu nimenunua vitu ghali sana. Nimeshabadilisha mpaka vifaa ambavyo nilikuwa natumia nyuma mpaka sasa hivi nimebadilisha.
Okay. Sawa, hii ni Zuu Makeup and Salon, si ndio? Kwa hiyo kuna kingine kitakuwa kinaendelea tofauti na mambo ya makeup na nini, si ndio?
Yes, kama kubandika nywele nilikuwa sifanyi nyuma, lakini hapa sasa hivi nitaanza kufanya installation kila kitu.
Okay. Kwanza hongera, tumeona una marafiki wengi wamekuja kukusapoti na pia hata jirani yako tunaona pia Raya, mama ya Barnaba. Ni shoga yako, by the way, najua ni jirani yako. Ushirikiano ukoje, labda ushoga wenu umetokana na nini?
Ushoga wangu mimi na Raya kutokana na moyo wake. Ana moyo wa upendo sana sana. Kuna interview yake moja alishawahi kufanya kwamba anajitolea sana kwa watu afu hakuna rafiki ambaye anaweza akajitolea kwake. Ila mimi namuahidi kwake alivyojitolea kwangu hakitojirudia kwa watu waliopita nyuma.
Okay.
Yes.
Raya, okay, una swali?
Okay, mimi na swali. Mtu akikutizama ni mrembo sana na wapo ambao wanaamini kwamba mdada mrembo kwenye shughuli kama hii, ofisi kama hii, lazima kutakuwa kuna mtu yuko nyuma yake, labda mbaba fulani au labda familia, labda wewe nani amekupush kuwa na ofisi kama hii?
Mimi kwa kweli wapo wengi sana walionipush.
Mashemeji hapo.
So mashemeji bwana. Kuwa na mashemeji ni kawaida, mimi kuwa single nitawadanganya.
Pazito hapo.
Mimi kuwa single nitawadanganya, ila kuna support ya watu ambao hata kimawazo, unajua support sio lazima mtu akupe hela eh.
Yeah.
Yeah. Kuna watu walikuwa nyuma yangu pia.
Okay.
Okay, ofisi kama gharama ngapi umetumia?
Mimi nilitenga milioni 12 kiukweli. Tena nisiseme uongo, shoga yangu amenipambania maana alikuwa ananikomalia hadi majina ya mchezo alikuwa ananiongeza. Kwa hiyo mimi kwa kweli niwaambie tu kweli nimefanikiwa kwa sababu ya michezo. Rafiki yangu akiwemo amenipambania sana. Kwa hiyo nilitenga milioni 12, mwisho wa siku hela ilipelea, nikaanza kupambana upya. Kwa hiyo milioni 12 nimepitiliza.
Sawa. Labda tuhamie kwa Raya. Kama alivyosema dada kwamba ulishai kusema kwamba umeshawasaidia watu wengi sana na bado wakakusaliti. Umeamua kumshika mkono pia dada huyu hapa. Imani yako ikoje kwake na nini ulikiona kwake mpaka ukaamua kufanya naye hivi?
Zuu ana moyo kama wa kwangu. Ana roho nzuri sana, ni mtu anajitolea. Kwa hiyo nilimuona tu ni mdada ambaye ana roho kama ya kwangu.
Ndio.
Ndio amenisukuma mpaka kupambana naye mpaka hapa ofisi yake kufikia hapa.
Raya, ofisi ya Zuu iko karibu kabisa na ofisi yako. Ni wewe ndio ulimtafutia eneo hili ama ni kwa sababu tu ukaribu wenu ukaona haiwezekani na shoga yangu inabidi awepo tukae naye karibu?
Mimi ndo nilimtafutia hizi frame.
Okay.
Nilimwambia kuna frame hapa zinajengwa, pambana rafiki yangu uchukue utoke huko ulipokuwepo, labda huku unaweza biashara yako ikakuonyesha mafanikio. Na kweli alinisikiliza na sikuishia hapo. Pia nilimsimamia ofisi yake akiwa hayupo. Yaani hizi decoration zote mimi ndo nilikuwa nasimamia mpaka ofisi imeisha. Yeye alikuja tu nikamkabidhi funguo.
Wanawake inasemekanaga mara nyingi huwa ni ngumu sana nyie kusapotiana hasa kwenye issue ya maendeleo. Imekuwa rahisi kiasi gani? What the special ambacho pia yuko nacho Zuu mpaka leo umejitoa, umetoka kwenye ofisi yako, umeacha shughuli zako na umekuja kumsupport Zuu?
Ana roho kama ya kwangu. Nilikuwa naona kwa watu wake wa karibu.
Okay. Hicho tu.
Nikaona kabisa huyu na mechi naye.
Ah.
Anasaidia sana watu. Yaani hata awe nacho kidogo anatoa chote. Mpaka mimi namsema, naambia rafiki yangu mimi nina roho nzuri lakini wewe nahisi umenizidi. Yaani upo hivyo, ana roho nzuri sana.
Kitu gani huwa kinakuboa kwa Zuu kwenye upambanaji ukisema bana Mimi Zuu wakati mwingine namshauri vitu vya kimaendeleo, unaona kama ananidisappoint hivi na nini. Leo umwambie kiroho safi. Najua wakati mwingine unatamani sana kumuona Zuu afike kwenye top ambayo pia leo hata wewe Raya ulipo.
Kwenye maendeleo anasikiliza sana. Kitu ambacho tu ananiboa kuwa na marafiki tu wengi alafu hawana faida. Ndio kitu ambacho kila siku namwambia. Chagua marafiki ambao wana akili zao timamu, wataweza kukusupport kwenye jambo moja au jingine. Kwa hiyo mimi nimemwambia kama rafiki yake, lakini yeye mwenyewe ataona kipi kinamfaa ndo atakibeba.
Okay. Sawa, ni muda mzuri sana kumkaribisha sasa kwa sababu wewe hii location unaijua kabisa vizuri kibiashara, lakini pia kifitna za biashara. Yeye ndio mara ya kwanza anaingia biashara yake mpya. Ungependa kumwambia nini?
Ningemwambia tu apambane kwa sababu kwenye biashara kuna fitina nyingi sana, asife moyo, apambane. Na ndo ameanza hivi, apambane, asife moyo kwa sababu ya watu. Watu wengi wanafanya makeup lakini huwezi kujua yeye ndio inaweza ikawa biashara yake ya kumtoa. Kwa hiyo asikate tamaa, apambanie kile kitu ambacho ni ndoto zake.
Okay.
Tuchipeni kidogo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.